E bwana, Liz wa Liz ESB no 04, afu leo nimekutana na mwanangu mmoja Wizystore. Ni mwanawetu aliyetutenga sana, kwa hiyo leo tumemsanga hapa tukaona sio vibaya tuchukue naye storynawana, si unaelewa? Sijui unanielewa. Twende short break then tukirudi tuenda kuongea naye afu atajitambulisha. Jina lake ni Wizystore. Keep watching za Motomoto Online afu storynawana. Kama nilivyokuambia kwamba leo kwenye storynawana tuko na mwanetu Wizystore ambaye ametutenga sana. Hebu twende kwa mwanangu, tupe Charlotte kwanza, tusalimie kwanza.
Yeah, Wizystore hapa House of Brand, yeah.
Mwanetu umetutenga sana. Yaani umetoka huku kipindi fulani hivi ukapotea.
Harakati mwanangu, harakati, yes, unaelewa kwenye kutafuta ugali mwanatu.
Harakati.
Alafu kazi zetu pia zinatufanya tunatembea, si unaelewa? Bongo nzima inatakiwa ielewe, bongo nzima inatakiwa ipendeze, bongo nzima inatakiwa itokote, si unaelewa? Mwisho wa siku bidhaa zetu zinatakiwa ziende, tusiuzie tu kanda ya ziwa, tuuze kanda ya kati, Arusha, wapi, Mbeya, Kiwake, sa ndio hivyo katika harakati nini tunapita mikoa mikoa mikoa. Kwa mfano kama sasa hivi tuko na project yetu, tour yetu hiyo. Ya, tunapita mikoa kwa mikoa hivyo, ndio maana nakuwa hivyo, sio kwamba napenda hivyo. Naanzaje kutenga channel kama hii? Unaelewa?
Nakubali. Sasa hapa kama kinaenda kuwaka kwa siku ngapi?
Kama tumetua jana, kinawaka leo, kesho, kesho kutwa, siku tatu. Lakini pia hapa hapa Bariadi kule kinawaka. Humu Bariadi kule kinawaka na wanataje Bunda kinawaka. Kwa Mara inawaka, Simiyu inawaka, inapendeza pia, mikono inatokota na kama pia inapendeza hivyo.
Nasikia wana nasema mikono ya moto. Hiyo ni kazi ya Wizystore.
Mwanetu, si unaelewa
Kwa nini uliamua kufanya biashara hii? Kwa nini wewe kama kijana? Tuelimishe kidogo. Kwa lau maneno machache tuambie kwa nini uliamua kufanya biashara hii.
Mwanetu, mimi nimepiga mbanga nyingi, nimepiga harakati mingi mpaka ukiona nimetulia na hapa ujue nimeona nimepiga harakati mingi sana mwanangu.
Harakati mingi.
Mimi huyu nimeuza vitumbua, mimi huyu nimetembeza viatu, mimi harakati ni mingi mwanangu. Sema before hapa nilikuwa nauza nguo na mpaka sasa hivi nauza, lakini nimepunguza kidogo. Kwa nauza nguo. Sema sasa hivi niliona kwamba najua kutuliza akili nini, nikaona nitafute kitu fulani ambacho kitakuwa unique. Nguo kila mtu anauza. Nitafute kitu fulani ambacho ukikiona kile kitu umemuona Wiz. Sijui kama unanielewa, umeona House of Brand, umetuona kabisa. Kwa hiyo nikaona nipige harakati hizi. Kwa sababu hii harakati kacha zetu kuna za 5000, kuna za 3000. Umeelewa? Kwa hiyo kuna kacha za 5000, za 3000. Sasa ni kacha fulani mtu yote anaweza kuafford, sijui kama unanielewa. Mtu yote anaweza kuchukua. Yoyote ule, hali ya chini, hali ya kati, hali ya juu. Lakini nguo ilikuwa inabagua sana. Kuna wana nini anakuja pale, hela pungufu. Sasa mimi nikaona ni base na watu wote.
Watoto wa kanda ya Ziwa, watoto wa Tanzania wanataka watokote mikono yao, wanakupataje sasa?
Unaweza ukanicheki Instagram, IG tunapatikana Wizystore, unaandika tu pale Wizystore. Fresh, utaona pale mavitu nini, utaona kila kitu pale. Nadhani account yenyewe inajieleza nini.
Na unaweza ukawapa kwamba siku gani utakuwa mkoa gani na siku gani utakuwa mkoa gani.
Kwa mfano wiki ijayo tuko Singida. Singida wajiandae, Babati pia wajiandae, Kondoa wajiandae. Panaitwaje hapa nimepasahau tu. Yaani hivyo. Huwa tunapost wakishakuwa na Instagram, wakisha follow tu Instagram, kila kitu atakipata, au anaweza kuchukua contact ya WhatsApp nini fresh.
Tupe contact hapo.
Ni 06 74 52 98 13, 06 74 52 98 13. Yeah.
Naisi wanangu, mmesikia, nataka watoto watokote mikono. Na kwenye kufanya biashara yako, je, ushavalisha watu gani? Watu gani waishavaa hizi kazi wakasema kwamba oh, watu wenye majina
Oh, mwanangu, feedback ni nyingi, feedback ni nyingi, feedback ni nzuri. Wana wanapendeza. Mwisho wa siku tunatoka kama hapa tunaenda labda Geita, tunatoka kama hapa tunaenda Sengerema, tunatoka kama hapa tunaingia Mwanza, Mwanza Rock City. Tunatoka hapa tunaingia labda, kwa mfano kama juzi tulikuwa Tabora. Tukatoka Tabora Nzega Igunga. Kwa nadhani sehemu zote hizo Wanakubali Wanaelewa, lazima waelewe, si unaelewa mwanangu?
Wanamfahamu Wizi ni nani? House of Brand.
House of Brand tena, si unaelewa?
Yeah.
Lazima watu watokote. Kazi zenyewe zinaongea, unaelewa? Kazi zinaongea, sio kwamba labda tunapang'ang'a tu, kazi zinaongea mwanangu. Kwa hiyo maana kwamba watu wamependa kazi na napenda pia, unajua Wanyamwezi pia hawatutengi, sijui kama unaelewa, Wanyamwezi hawatutengi kabisa. Wana show love kila tunakoenda. Wanatisha, wana support sana wanangu, na nipitie nafasi hii kuwashukuru, wanatusupport sana. Mungu sina cha kuwalipa, lakini soon tutakuwa tuna zawadi.
Zawadi yao.
Tutakuwa tuna zawadi yao, tuna jambo letu kubwa sana. Wajipange tu.
Na unawasiliana vizuri na madesigners wa kila mkoa. Kwa mfano hapa kama designer gani ambaye huwa mnafanya naye kazi?
Ma designer. Kuna mwanetu mmoja anaitwa Boga. Umeona namkubali kinoma, namkubali kinoma. Mwamba anatisha. Mwamba ni Mnyamwezi. Kwanza anachompendea yule mwamba, ana design nguo zake yeye mwenyewe. Na pia nishawahi kumcheki, nishawahi kufanya naye mishe mbona. Nishawahi kufanya naye mishe moja hivi, kuna tamasha fulani hivi na mimi nilikuwa nahusika. Kwa mwamba alipitisha shout za kutosha, nilipendeza, nilitokota. Mwamba yuko vizuri.
Alikuvalisha unyama.
Mwamba yuko vizuri. Kwanza asema ana mbwembwe yule mwamba yule. Yule mwamba wa moto sana yule. Mwamba ni wa moto.
Nakubali, nakubali. Bwana, this is storynawana. Twende short break afu tukiback tuende round ya mwisho ambayo inaitwa tucheke wote, tucheke. Unataka kucheka na nani? Kat. Bwana, we back. Hii tunaita kwamba cheka na mimi. Leo tunataka Wizi kidogo atupe kitu gani, challenge gani ambayo ishakutana nayo ambayo hata sisi tukisikia kidogo itatufanya tufly. Hebu Wizi tuambie kitu gani ushakutana nacho afu kitatufurahisha.
Kwanza mwanangu nimekumbuka hicho kitu, kwanza nimecheka yani. Unajua nini mwanangu, kwenye life hili kuna zile hali ya kujitafuta nini, uelewe ushike wapi, unatoka nyumbani, nyumba zetu pia ni maskini, sio kwamba labda nini. Sasa kwenye hali ya kujitafuta mwanangu, mimi siwezi kusema ni wapi, siwezi kumtaja jina huyo mtu. Bana, nibahatika kupata ajira ya kutembeza vitumbua. Unajua kuna ile vitumbua.
Kutembeza mpaka sasa hivi ulipo hapo ushawahi kutembeza vitumbua?
Mimi nimepiga mbanga nyingi sana chala yangu. Yaani mbanga nilizowahi pitia. Ni Mungu tu, ndio maana sometimes mimi naamini nitatoboa, naamini nitafanikiwa, naamini mimi bidhaa yangu ipo siku itauzika hata Afrika nzima. Yeah. Naamini hivyo. Sasa kwenye hali ya nimeajiriwa kuuza vitumbua bana. Fika town mshamba mshamba sielewi ni sio, unajua hatujazaliwa kila kitu tunakijua. Sijui kama unaelewa. Vitu vingine tunavijuaga tu sasa hivi, lakini unajua ushamba ni kitu tu kile ambacho uelewi nacho ni ushamba, si unaelewa? Sasa katika hali bana ya kujitafuta bana, nimeingia town nikaajiliwa kutembeza vitumbua mwanangu. Sasa yule maza haniamini. Kwa akanipiga picha eti, yani akanipiga picha afa akanipiga biti akaniambia ni ukitoroka hii picha inakudaka sehemu yoyote.
Akakupiga nini?
Picha tu mwanangu, eti picha ananipiga biti kwamba yani sehemu yote utakapoenda mimi nitakukamata yani. Yani ile picha eti ndo wa mwanangu nilikuwa naogopa hiyo. Anakuambia niwe nakutupia Facebook, yani wewe nakutupia Insta wewe, yani wewe nakudaka uchukui hata muda. Kwa hiyo mwanangu mimi nikawa naogopa ile kwamba umaza au ningempiga na picha yangu yani ile picha mimi ndo nilikuwa naona kama nida vile wa mwanangu, hicho kitu wasisahau yani. Yani wao nikikumbuka nacheka kinyama. So poa mwanangu.
Bwana, leo tulikuwa na Wizi na hii kipindi ya tatu tulisema kwamba ni cheka na mimi. Tumecheka vizuri na Wizi. Next time tutakuwa pengine. So wewe kama mwanetu fanya kusubscribe channel yetu. Huyu ni mwanangu Wizi, unampata Instagram kwa jina gani?
With Store
Namba yake WhatsApp.
0674529813. Na hii ni za moto moto.
Unawaambiaje watoto?
Za moto moto, watoto watokote, watoto wapendeze, watoto wa fly, watoto wacheke. Unajua kucheka ni afya eh. Unajua kucheka, we binadamu gani haucheki? Unajiita Mnyamwezi hujapita za moto moto pale. Unajiita Mnyamwezi hujasubscribe pale. Unajiita Mnyamwezi hujafuatilia kipindi cha mwanetu. Hii ni Cheka na Mimi na ni za moto moto. Bwana fanyeni kutisha, fanyeni kutafuta. Kazi ni moja tu. Yo.
You already know, za moto moto. Tukutane next time.